Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa zilizowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya Ukimwi na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti zilizochambuliwa, bajeti ya mfuko wa Bunge ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2022/2023. Aidha, naliomba bunge lako tukufu kukubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake pamoja na Ofisi ya Bunge kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na mwelekeo wake wa mwaka 2022/2023. Aidha, ninaomba kuwatakia heri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu na Kwaresima njema kwa Wakristo. Pia nitumie fursa hii kuwatakia waumini wote sherehe njema za sikukuu za Pasaka na Eid. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwetu sote tukamilishe funga zetu. Mheshimiwa Spika, salamu za pole. Tangu tulipohitimisha mkutano wa bajeti wa bunge hili mwaka jana, nchi yetu ilikumbwa na majanga na matukio mbalimbali yaliyosababisha vifo na uharibifu wa mali. Nitumie fursa hii kutoa pole kwa wote waliofiwa na ndugu, jamaa na marafiki. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Kwa ndugu zetu walioumia na bado wanajiuguza, tumuombe Mwenyezi Mungu awasaidie kupona haraka na kurejea katika shughuli za ujenzi wa taifa. Salamu za pongezi. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza mwaka mmoja tangu ashike nafasi ya kuongoza nchi yetu akiwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hicho tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu hususani barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari, huduma za kiuchumi na kijamii kama vile ujenzi wa madarasa, hospitali, zahanati na vituo vya afya, huduma za maji, utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, pamoja na kuhamasisha uwekezaji na utalii. Nami niungane na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, ulinzi, afya na kila lililo heri katika kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutokana na fikra na uongozi wao makini katika ujenzi wa taifa letu. Ni dhahiri kuwa juhudi zao za kuongoza na kusimamia utekelezaji wa mpango wa serikali zinaendelea kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kipekee nikupongeze wewe binafsi ambaye pia leo yuko safarini Uganda, kwanza kwa kuchaguliwa kwake na bunge na kupata ushindi wa 100%. Ushindi huo umetokana na imani kuwa walionayo kwako na ni kwa matokeo ya kuliongoza bunge hili kwa umahiri na weledi mkubwa. Aidha, niwapongeze Waheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge, naibu spika ambaye leo uko kwenye kiti, pamoja na wenye viti wa bunge Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile mbunge kwa kuendelea kukusaidia kikamilifu katika kutekeleza majukumu ya kuliongoza bunge letu tukufu. Nawapongeza pia wenye viti na makamu wenye viti wa kamati za kudumu za bunge kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni bunge lako tukufu limepata wabunge wapya.
Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Shangai kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa bunge lako tukufu litaendelea kuwapatia ushirikiano wa kutosha ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu za Bunge kwa ushauri waliotoa wakati wa kupitia makadirio na mapato ya matumizi ya wizara, mikoa, wakala, idara za serikali zinazojitegemea na serikali za mitaa. Kwa namna pekee kabisa nawashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba. Wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya Ukimwi inayoongozwa na Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum, na kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, kwa kutoa mchango mkubwa wakati wa uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za mafungu ya ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa Bunge. Maoni na ushauri wao utazingatiwa wakati wa utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, ninapenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kabisa kwa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge wa Kibakwe na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge wa Kasulu Mjini na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Ummy Hamisi Nderiananga, mbunge wa viti maalum na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi, mbunge wa Shinyanga Mjini na naibu waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na ulemavu. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, mbunge, waziri wa maliasili na utalii, na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa ushirikiano wao mkubwa walionipa pamoja na kazi mzuri walioifanya wakati wote walipokuwa wakitumikia nafasi ya waziri wa nchi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru sana Dr. John Anton Kiang Jingu, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu, Profesa Jamal Adam Katundu, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na ndugu Kaspar Kaspar Mmuya, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu, wakurugenzi na wakuu wa vitengo, wakuu wa taasisi zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa wakati ninapotekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru washirika wa maendeleo zikiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kujenga uchumi shindani na viwanda na kuiletea nchi yetu maendeleo. Mchango wao umekuwa muhimu katika kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo kulingana na mipango tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, makadirio ya bajeti inayowasilisha leo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini vile vile makadirio hayo na mapato na matumizi yamezingatia vipaumbele vya mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano katika kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 na mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka 2022/23. Utekelezaji wa mpango wa bajeti mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021/22 serikali ilianza utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ulioanza mwaka 2021/22 na utaishia mwaka 2025/26 ukiwa na dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Aidha, mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2021/22 uliandaliwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mpango huo. Mheshimiwa Spika, Hadi Februari 2022, mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango huo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa unaoendelea kwa kiwango cha kimataifa, ambapo ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 95.3. Kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 81.1 na Mwanza Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 3.9. Aidha, tarehe 28 Disemba 2021 serikali iliingia mkataba na kampuni ya Yapi Merkezi nchini Uturuki kwa ajili ya ujenzi wa njia ya reli kwa kipande cha Makutopora mpaka Tabora kilomita 368. Taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka ambazo hivi karibuni zimeshakamilika kilomita 165 zinaendelea kuimarishwa ili ujenzi huo uweze kuanza mara moja. Reli hii inayojengwa kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza itakuwa na urefu wa kilomita 1219. Lakini mbili ni utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere megawatt 2115 umefikia asilimia 56.79, ambapo ujenzi wa handaki la kuchepushia maji umekamilika. Kazi zinazoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme KV 400, njia ya kupitisha maji ya kufua umeme, nyumba ya mitambo ya kufua umeme, ujenzi wa tuta kubwa la bwawa na utengenezaji wa mitambo 9 ya kuzalisha umeme yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja. Tatu, kukamilika kwa ulipaji wa fidia katika maeneo ya kipaumbele ya mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania, pamoja na kusaini mkataba kati ya nchi hizi hodhi na wawekezaji na mkataba wa ubia umekamilika. Nne, ujenzi wa barabara na madaraja makubwa, ambapo ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 umeanza. Aidha, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza, daraja la Tanzanite Dar es Salaam umekamilika, na sote tumeshuhudia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizindua daraja hilo tarehe 24 Machi 2022. Madaraja mengine yaliyokamilika ujenzi wake ni Kitengule kule Kagera, Kiegeye mkoani Morogoro, Ruhuhu mkoani Ruvuma, ujenzi na ukarabati wa madaraja makubwa 9 ya Gerezani Dar es Salaam, Msingi Singida, Wami Pwani, Sukuma Mwanza, Sanza Singida, Mtera Dodoma Iringa, Godegode mkoani Morogoro, Mitomoni Ruvuma na Mkenda kule Ruvuma unaendelea. Tano ni kuboresha usafiri wa abiria na mizigo katika maziwa makuu. Ziwa Victoria, ujenzi wa gati la Nyamirembe, Magarine, Lushamba, Bukoba, Mtama, Chato, Muleba pamoja na gati mbili za majahazi katika bandari ya Mwigobero umekamilika. Aidha, ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 65 na kwa sasa ujenzi unaendelea katika ghorofa ya tatu. Ziwa Tanganyika, ujenzi wa gati la Kagunga Sibwesa na Kabwe Nkasi na bandari ya Lugosa umekamilika. Aidha, ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya bandari ya Kigoma, Kibirizi na Ujiji pamoja na upanuzi wa bandari ya Kasanga unaendelea. Ziwa Nyasa, ujenzi wa sakafu ngumu katika bandari za Kiwira na Itungi umekamilika na ujenzi wa sehemu ya kuegesha meli katika bandari ya Kiwira unaendelea. Sita, viwanja vya ndege. Ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Songea umefikia asilimia 96 na kiwanja cha ndege cha Mtwara umefikia asilimia 86. Aidha, mkandarasi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato kutoka China, Sinohydro Corporation Limited na wenzake wamekabidhiwa mradi tayari na kuanza ujenzi. Lakini vile vile maandalizi ya ujenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa Shinyanga, Kigoma, Tabora na Rukwa yanaendelea. Saba, uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 24 ya wizara ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yatakayotosheleza mahitaji ya watumishi wote ulianza Disemba 2021 na unatarajiwa kukamilika Disemba 2023. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya maji, umeme na mawasiliano unaendelea zikiwemo barabara zenye urefu wa kilomita 51.2 ambazo ujenzi wake umekamilika kwa zaidi ya asilimia 97. 8. Sekta ya elimu. Serikali imeendelea kujenga miundombinu ya elimu kwa lengo la kuhakikisha kuwa watoto wanapata elimu katika mazingira bora na yenye staha. Kupitia utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, tumefanikiwa kupunguza msongamano wa wanafunzi kwa kuongeza madarasa 12,000 katika shule za sekondari, madarasa 3,000 katika vituo shikizi na mabweni 50 kwa wanafunzi wenye ulemavu. Ujenzi huo wa vyumba vya madarasa umewezesha wanafunzi wote waliochaguliwa katika mwaka wa masomo 2022 kujiunga na kidato cha kwanza kwa mkupuo mmoja. Kitendo hiki ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 inayotaka upatikanaji wa elimu hapa nchini uimarishwe kwa kujenga miundombinu ya kutosha na usawa katika utoaji wa elimu. 9. Sekta ya afya. Ukarabati wa miundombinu ya kutolea huduma za afya nchini umefanyika. Miundombinu hiyo inahusisha hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021/22 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo athari za Uviko 19 zilizosababisha kuchelewa kwa utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo, kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia, na hivyo kusababisha ongezeko la gharama za vifaa vya ujenzi, kupungua kwa mapato yanayotokana na shughuli za kiuchumi, misaada na mikopo nafuu. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii zilizoathirika na Uviko 19. Lakini pia serikali imeendelea kuhamasisha wananchi kupata chanjo na kufuata miongozo mbalimbali ya wataalamu wa afya ili kujikinga na viashiria vya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itajikita katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/23 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano iliyoanza 2021/22 na itaishia 2025/26. Mpango huo utawezesha kufikia malengo yafuatayo: kuimarisha ukuaji wa pato la taifa, kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei, kuimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara hususani ushiriki wa sekta binafsi, kuboresha miundombinu ya huduma za kiuchumi na kijamii kama vile afya, elimu, maji, umeme vijijini, pamoja na kuimarisha ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itahakikisha sera za mapato na matumizi katika muda wa kati zinajikita katika kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa. Msukumo mkubwa utakuwa kuhakikisha usimamizi madhubuti wa fedha za umma na kuzielekeza kwenye maeneo yatakayoongeza tija, ajira na kuinua uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Aidha, serikali itahakikisha miradi ya kipaumbele na kimkakati inayoendelea kutekelezwa inakamilika kwa wakati, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mipya. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa la Januari 2022, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia inatarajiwa kupungua hadi kufikia asilimia 4.4 ya mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 5.9 ya mwaka 2021. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia kutachangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo athari ya Uviko 19. Hali hiyo inatarajiwa kusababisha kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, ukuaji wa uchumi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara unatarajiwa kukua kwa asilimia 3.7 mwaka 2022 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4 wa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2021, uchumi wa taifa letu ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Kuongezeka kwa kasi ya ukuaji kumetokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ikiwemo utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa jamii, ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021 kumekuwa na mfumuko wa bei uliokuwa kwa wastani kwa asilimia 3.7 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.3 ya mwaka 2020. Mfumuko huo ulikuwa ndani ya lengo la muda wa kati ya asilimia 3 mpaka 5, wigo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki usiozidi asilimia 8 na ndani ya wigo wa Jumuiya ya Maendeleo ya nchi maendeleo ya Kusini mwa Afrika wa kati ya asilimia 3 mpaka 7. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kulichangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo na athari za uviko, kuongezeka kwa gharama za uzalishaji, usambazaji na usafirishaji wa bidhaa na huduma, na kupungua kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo ya masoko ya ndani na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kuwa kunakuwa na ukuaji wa uchumi shirikishi na endelevu na viashiria vingine vya uchumi vinaendelea kuwa imara, ikiwa ni pamoja na kutoa msukumo katika kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/2023. Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza mikakati ya kuvutia na kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, na mikakati hiyo ni pamoja na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji, kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni zinazosimamia uwekezaji, pamoja na kutenga hekta milioni 1.6 kwa ajili ya uwekezaji. Aidha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa chachu ya mafanikio hayo, hususani kupitia ziara mbalimbali alizozifanya nje ya nchi. Hadi Februari 2022, serikali imefanikiwa kuvutia uwekezaji na kusajili jumla miradi ya uwekezaji 294 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 8.04 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 18.58 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 1 mwaka 2020-2021. Miradi hiyo inatarajiwa kuzalisha ajira takriban 62,301. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali itaendelea kufanya mapitio ya sera ya taifa ya uwekezaji ya mwaka 1966 ili iendane na mazingira ya sasa ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kujumuisha vipaumbele vilivyoainishwa katika mipango ya maendeleo ya taifa letu. Pia serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuondoa mwingiliano wa majukumu kwa taasisi za udhibiti, kuondoa tozo sumbufu na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi na sekta ya umma. Aidha, itaimarisha majadiliano na utatuzi wa changamoto hizo zinazokabili sekta binafsi. Mwenendo wa siasa nchini. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuendelea kukuza na kuimarisha demokrasia ya vyama vya siasa nchini sambamba na kudumisha maridhiano, amani, utulivu na umoja wa kitaifa tulionao Tanzania. Katika kuhakikisha dhamira hiyo inatimia, serikali iliandaa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa ambao ulifanyika tarehe 15 na tarehe 16 Disemba 2021 jijini Dodoma. Katika mkutano huo, wadau walijadili hali ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kutoa maoni na mapendekezo ambayo yaliwasilishwa serikalini kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Baada ya kupokea mapendekezo hayo, serikali iliridhia kuundwa kwa kikosi kazi kilichojumuisha wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya siasa nchini. Jukumu kubwa la kikosi kazi hicho ilikuwa ni kuchambua maoni na mapendekezo ya washiriki wa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa na kuandaa mapendekezo ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kwanza kumshukuru sana na kumpongeza rais wetu kwa maelekezo aliyoyatoa baada ya kupokea taarifa ya awali ya kikosi kazi. Lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha vyama vya siasa vinatumia haki yao ya kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba zao, huku vikiheshimu sheria za nchi na kudumisha uzalendo, amani, utulivu, umoja wa kitaifa na kutozuia shughuli za maendeleo. Ni imani yetu kwamba hatua hizi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zitadumisha uhusiano mzuri kati ya wadau wa serikali katika kukuza na kudumisha demokrasia ya vyama vingi nchini. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni zimefanyika chaguzi ndogo tatu katika majimbo ya Konde, Ushetu na Ngorongoro pamoja na kata 16. Nitumie fursa hii kuvipongeza vyama vyote vilivyoshiriki katika chaguzi hizo ambazo zilifanyika kwa amani na utulivu. Kipekee nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa kilichopata katika majimbo ya Ushetu na Ngorongoro pamoja na kata zote 16. Aidha, nikipongeze chama cha ACT Wazalendo kwa Kwa kushinda kiti kimoja cha ubunge jimbo la Konde. Mheshimiwa Spika, kuhusu Bunge. Bunge lako tukufu limeendelea kutekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya msingi ya kutunga sheria, kushauri na kusimamia serikali. Katika mwaka 2021/22 Bunge limefanya mikutano yake kwa mujibu wa sheria, ikiwemo Bunge kukaa kama kamati ya mipango kwa ajili ya kupokea, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali katika mwaka 2022/23. Lakini vile vile Bunge limeratibu shughuli mbalimbali za kamati za kudumu za Bunge zikiwemo semina na ziara za kukagua miradi ya maendeleo na kuishauri serikali. Aidha, mfumo wa Bunge mtandao umeendelea kuboreshwa ili kuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 Ofisi ya Bunge inaratibu na kuwezesha ushirika wa Bunge na kamati za kudumu za Bunge katika shughuli mbalimbali za ndani ya nchi, kikanda, lakini pia kimataifa, pamoja na kushiriki katika michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, uendeshaji na usimamizi wa ukumbi wa Bunge utaboreshwa ili kuimarisha usalama katika maeneo ya majengo ya Bunge. Sekta ya mahakama. Mheshimiwa Spika, ili kulinda haki na maslahi ya Watanzania, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa mahakama katika ngazi mbalimbali nchini na kuimarisha miundombinu ya utoaji haki na huduma. Miradi inayokamilishwa ni ujenzi wa vituo jumuishi vitano vya utoaji haki katika mikoa ya Dar es Salaam, Temeke na Kinondoni, ambako pia wilaya za Temeke na Kinondoni zimepewa majengo, Dodoma, Arusha na Morogoro. Ujenzi wa kituo jumuishi katika mkoa wa Mwanza unaendelea na upo katika hatua ya kukamilishwa. Ujenzi wa mahakama mbili za hakimu mkazi wa Katavi na Lindi, mahakama za wilaya 4 za Bunda, Chemba, Rungwe na Bahi na mahakama ya mwanzo 3 katika maeneo ya Matiri kule wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Haydom wilayani Mbulu na Kibaigwa Kongwa umekamilishwa. Pia serikali imekamilisha ujenzi wa jengo la kuhifadhi kumbukumbu lililoko jijini Tanga. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa mahakama maalum zinazotembea katika wilaya za Kinondoni eneo la Bunju, Ilala kule eneo la Chanika, Temeke kule Buza, Ubungo pale Kibamba na Ilemela mkoani Mwanza. Kupitia mahakama hizo jumla ya mashauri 692 yameshasikilizwa na kuhitimishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kukamilisha ujenzi wa majengo mbalimbali yakiwemo kituo jumuishi cha utoaji haki cha Mwanza, mahakama ya hakimu mkazi ya Songwe, mahakama ya wilaya 8 za Kilindi, Sikonge, Same, Tandahimba, Mwanga, Ngara na Mtumbo na Nanyumbu. Mheshimiwa Spika, vile vile itaendelea na ujenzi wa mahakama za wilaya 18 katika wilaya za Kakonko, Buhigwe na Uvinza mkoani Kigoma, Butiama na Rorya mkoani Mara, Itilima na Busega mkoani Simiyu, Songwe, Mbogwe na Nyang'hwale mkoani Geita, Kyerwa na Misenyi mkoani Kagera, Gairo, Mvomero na Kilombero mkoani Morogoro, Mkinga mkoani Tanga, Tanganyika mkoani Katavi na Kaliua mkoani Tabora. Serikali pia itakamilisha ujenzi wa mahakama za mwanzo 6 za Mlimba na Mang'ula mkoani Morogoro, Kabanga kule Ngara, Kimbe kule Kilindi, Chanika, Ilala na Nyakibimbili Bukoba, na mradi wa ukarabati wa upanuzi wa mahakama kuu iliyoko Tabora na mahakama ya hakimu mkazi kule Moshi. Sekta ya uzalishaji. Nianze na kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo ni muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu na maendeleo ya wananchi wake. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, sekta ya kilimo inatoa ajira kwa wastani wa 65% ya Watanzania wote na inaendelea kuchangia malighafi za viwanda. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu huo katika kipindi cha mwaka 2021/22 imeendelea kutoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo ili kuinua pato la taifa na la mtu mmoja mmoja, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza ajira. Licha ya hayo, imeendelea kuchukua hatua kadhaa katika kuhakikisha pembejeo za kilimo hususani mbolea zinapatikana kwa bei nafuu, kwa wakati na kiwango cha kutosha, pamoja na kuimarisha upatikanaji wa masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima. Ni dhahiri kuwa matumizi ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu yatasaidia sana kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Hali ya upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, hali ya uzalishaji, usalama na upatikanaji wa chakula hapa nchini imeendelea kuimarika. Katika msimu wa kilimo mwaka 2020/21, uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa ulikuwa tani milioni 18.8 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya tani milioni 14.8. Kutokana na uzalishaji huo, nchi yetu ina ziada ya tani milioni 3.8 za chakula. Uzalishaji huo umeihakikishia nchi utoshelevu wa chakula kwa asilimia 125 kwa msimu wa kilimo wa mwaka huu tunaomaliza wa 2021/22. Ongezeko hilo linatokana na mtawanyiko mzuri wa mvua katika msimu wa mwaka 2020/21, matumizi mazuri ya mbegu bora, mbolea, huduma za ugani zinazoendelea kutolewa na wataalamu pamoja na mipango madhubuti inayotekelezwa na serikali. Pamoja na uwepo wa ziada hiyo, serikali imeendelea kuimarisha usalama wa chakula nchini kwa kununua na kuhifadhi nafaka kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, ambapo hadi mwishoni wa Februari 2022 akiba ghalani kwetu ilikuwa tani 199,793. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua za kuimarisha uzalishaji na usalama wa chakula, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya uhifadhi chakula kwa kujenga maghala na vihenge vya kisasa. Ujenzi wa vihenge vya kisasa katika maeneo ya Babati, Mpanda na Sumbawanga umekamilika. Aidha, ujenzi katika maeneo ya Dodoma, Mbozi, Makambako na Songea umefikia asilimia 80. Vile vile, serikali imekamilisha ujenzi wa maghala katika miji ya Babati, Mpanda na Sumbawanga. Tena ujenzi katika maeneo ya Songea, Makambako na Shinyanga unaendelea. Kukamilika kwa miundombinu hiyo kutaongeza uwezo wa kuhifadhi chakula kutoka tani 341,000 na sasa hadi tani 501,000. Hali ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa takribani miaka mitatu sasa dunia imekumbwa na janga hili la Uviko 19 na nchi nyingi zikiwemo wazalishaji wakubwa wa mbolea duniani ziliweka amri ya watu wao kusalia majumbani mwao. Hali hiyo imesababisha kusimama kwa uzalishaji na kuathiri kupatikanaji kwa mbolea duniani kote. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya mbolea hapa nchini kwa msimu wa 2021/22 ni tani 698,260. Hadi kufikia Februari 2022, upatikanaji wa mbolea ulifikia tani 436,452, sawa na asilimia 63 ya mahitaji, na kuhamasisha matumizi ya mbolea zinazozalishwa hapa nchini na kuratibu uagizaji wa pamoja kutoka kwa wazalishaji wa nje. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2022/23 itaendelea kuhamasisha uwekezaji wa ujenzi wa viwanda vya ndani vya kuzalisha mbolea, kuhimiza viwanda vilivyopo kuongeza uzalishaji, kuongeza matumizi ya mbolea zinazozalishwa nchini na matumizi ya mbolea mbadala. Lakini pia serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha, kuagiza na kusambaza pembejeo kwa wakulima kote nchini. Kuimarisha huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, kilimo bora na chenye tija kwa sehemu kubwa hutegemea huduma za ugani. Huduma za ugani zinahusisha utoaji wa elimu na teknolojia bora za uzalishaji wa mazao kwa wakulima, matumizi sahihi ya pembejeo, zana bora za kilimo na upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo na mtaji. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kuimarisha huduma za ugani nchini kwa kuhakikisha kuwa maafisa ugani wanawafikia wakulima na kutoa huduma stahiki kwa wakati. Ili kutimiza azma hiyo, serikali imeshagawa pikipiki 6704 kwa maafisa ugani wote nchini. Mheshimiwa Spika, sote tumeshuhudia mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 4 2022 akigawa pikipiki hizo kwa ajili ya maafisa ugani kilimo, vifaa vya kupimia afya ya udongo 3483 kwa halmashauri 143 na simu janja 367. Kitendo hicho kinathibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita inaiangalia vizuri tena kwa jicho la karibu sekta ya kilimo ili iendelee kuleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kutoa vitendea kazi zaidi kwa maafisa ugani kilimo, Kununua na kusambaza visanduku vya ugani, kutoa mafunzo rejea kuhusu uzalishaji bora wa mazao, matumizi ya mfumo ya M-Kilimo na ukarabati na kuanzisha kituo cha mawasiliano ya kilimo kwa ajili ya mawasiliano kwa maafisa ugani na wakulima. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao kimkakati. Serikali imeendelea kufuatilia kwa kuimarisha uzalishaji wa mazao ya mkakati kwa lengo la kuleta tija zaidi na manufaa kwa wakulima mmoja mmoja na kuinua pato la taifa kwa ujumla. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, serikali itaendelea kusimamia mkakati wa kuongeza uzalishaji wa masoko ya mazao ya mkonge, pamba, kahawa, korosho, tumbaku, chikichi, chai, alizeti, zabibu pamoja na mazao ya ufuta, choroko, mbaazi na ngano. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mazao mengine, serikali itaongeza uzalishaji wa chikichi na alizeti ili kuongeza mafuta ya ukula. Vile vile itahamasisha uanzishaji wa mashamba mapya ya mazao yote ya kimkakati ikiwemo na korosho, pamba, tumbaku, kahawa na chikichi na mazao mengine ili kukamilisha ujenzi wa ghala za kuhifadhi na kuanzisha kituo cha mafunzo ya usindikaji ili kutoa huduma bora kwa wakulima. Kuimarisha ushirika. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha vyama vya ushirika hapa nchini. Hatua hizo ni pamoja na kuwezesha upatikanaji wa vitendea kazi, kuhamasisha ushirika na kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vyama hivyo vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Hadi Februari 22, serikali imekagua vyama vya ushirika 6,013 ambapo ilibainika kuwa baadhi ya vyama vimekiuka taratibu za uendeshaji wa vyama vya ushirika hapa nchini. Kati ya hivyo vyama 357 vilipata hati inayoridhisha, vyama 2674 hati yenye mashaka, vyama 1253 hati isiyoridhisha na vyama 1729 hati mbaya. Aidha, hatua mbalimbali za kisheria zimechukuliwa dhidi ya wote waliohusika na ukiukwaji wa taratibu za uendeshaji wa vyama vya ushirika ikiwemo vitendo vya wizi wa mali na fedha za ushirika. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha vyama vya ushirika, serikali imeanzisha mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na ukaguzi wa vyama vya ushirika pamoja na kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika Tanzania, National Cooperative Bank NCB. Aidha, kupatikana kupitia uhamasishaji wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika, jumla tani 575,295.74 za mazao mbalimbali yenye thamani ya shilingi trilioni 1.52 yaliuzwa. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2022/2023 itaendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa ushirika na kuimarisha mifumo ya udhibiti na ukaguzi wa vyama vya ushirika. Nitumie fursa hii kuwataka viongozi wote wa vyama vya ushirika walioomba ridhaa ya kuwaongoza wanaushirika wenzao kufuata taratibu zilizowekwa ili wanaushirika wenzao waweze kuona tija ya uwepo wa vyama hivyo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwezi Disemba 2021, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Tanzania ilipata Benki ya Maendeleo ya Taifa ya Kilimo Tanzania. Ilipatia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania mtaji wa shilingi bilioni 208 ikiwa ni nyongeza kwenye mtaji wa awali wa shilingi bilioni 60 uliowekwa na serikali wakati wa uanzishwaji wa benki mwaka 2012. Kwa shilingi bilioni 208 ni mkubwa kuwahi kuongezwa kwa mkupuo kwa taasisi ya fedha katika historia ya nchi yetu. Lakini vile vile serikali kwa kushirikiana na shirika la maendeleo ya Ufaransa AFD imetoa shilingi bilioni 210 kwa benki yetu ya kilimo ili kutoa huduma za kifedha kupitia kongani na minyororo ya thamani kwa nia ya kuleta mapinduzi ya kimkakati katika kilimo na kwa wakulima wadogo. Mheshimiwa Spika, kufikia Februari 2022, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 354.64 ambayo imewanufaisha wakulima wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa wapatao 1,522,751 katika mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, kupitia mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo imetoa jumla mikopo ya shilingi bilioni 129.39 tangu mfuko huo ulipoanza rasmi Udhamini wa mikopo mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo itaendelea kuwawezesha wakulima wadogo kupata mikopo ya dhamana kwa ajili ya kuboresha uzalishaji, uchakataji, uhifadhi, usafirishaji pamoja na upatikanaji wa masoko. Ni imani ya serikali kuwa jitihada hizi zitasaidia sana kukuza uchumi, kuongeza usalama wa chakula sambamba na kupunguza umaskini wa kipato. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa elimu kuhusu ufugaji bora wa kihistoria, wa kibiashara kwa wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo wa thamani. Hatua hii imeongeza kiwango cha uzalishaji na usindikaji wa mazao ya mifugo kama vile nyama, maziwa na ngozi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 uzalishaji wa maziwa umeongezeka kwa asilimia 9.67 kutoka lita bilioni 3.1 zilizozalishwa mwaka 2020/21 hadi kufikia lita bilioni 3.4. Aidha, uzalishaji wa nyama zinazouzwa nje ya nchi umeongezeka kutoka tani 1774.29 mwaka 2021 hadi kufikia tani 5362.9 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 22.44. Ongezeko hili limesababishwa na kukua kwa soko la nyama hususani katika nchi za Oman, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Vietnam, Komoro na mji wa Hong Kong. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2022/23 itaimarisha huduma za ugani katika ngazi za kata na vijiji, kutoa vitendea kazi ikiwemo pikipiki kwa maafisa ugani wa mifugo na upatikanaji wa dawa za chanjo. Lakini serikali kupitia wizara itaanzisha mashamba darasa malisho na tumeanza na eneo la Loliondo na Handeni. Aidha, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kibiashara, kuvutia uwekezaji mpya pamoja na kufanya majadiliano na wadau kutoka nchi mbalimbali ili kufungua masoko mapya. Sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka 2021/22 imeendelea kuboresha sekta ya uvuvi ili iweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mfumo shirikishi wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika mikoa ya kanda ya Ziwa Victoria kwa lengo la kuwa na uvuvi endelevu, kupunguza kero za wananchi, kudhibiti uvuvi na biashara haramu za mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika serikali katika mwaka 2022/23 itaendelea kuimarisha miundombinu wezeshi ya uvuvi ikiwemo kununua meli mbili za uvuvi, ujenzi wa kituo cha ukuzaji viumbe maji Rubambagwe kule Geita, ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko mkoani Lindi na kuimarisha usimamizi wa rasilimali katika ukanda wa uchumi wa bahari na bahari kuu. Maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, utalii ni sekta muhimu yenye mchango mkubwa katika pato la taifa. Kutokana na umuhimu huo, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kulinda na kuhifadhi rasilimali za maliasili na malikale pamoja na kuendeleza utalii hapa nchini. Aidha, serikali imeongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa, kuboresha ulinzi na usalama wa rasilimali za maliasili na malikale na kushirikisha jamii katika kutekeleza mipango ya uhifadhi wa ekolojia. Idadi ya watalii walioingia nchini iliongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 hadi watalii 922,692 kwa mwaka 21. Utalii wa ndani pia umeendelea kuimarika ambapo idadi ya watalii wa ndani waliotembelea maeneo ya hifadhi iliongezeka kutoka 562,549 hadi 788,933 kwa mwaka 2021. Ongezeko hili ni sawa na ongezeko la sawa asilimia 40.2. Lakini vile vile mapato yatokana na watalii wa kimataifa yaliongezeka kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 1.25 mwaka 2021, ongezeko la 76. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa utalii nchini kumetokana mwelekeo wa jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuanzisha na kutekeleza mpango wa kitaifa kukabiliana na janga la Uviko 19 hapa nchini. Hii ni pamoja na kutekeleza mkakati ya kuinua sekta ya utalii nchini na kutekeleza mpango wa chanjo ya Uviko 19 kitaifa. Mpango huo wa kitaifa umeleta taswira mpya kiutalii ambapo Tanzania imekuwa ni eneo salama zaidi kutembelewa na watalii kuliko maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa mipango hiyo, kumekuwa na jitihada mahususi za Mheshimiwa Rais katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu yake maalum ya Royal Tour. Kupitia programu hiyo, mtandao maarufu wa habari nchini Marekani wa The Grio umetambua juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuiongoza vema sekta ya utalii nchini na kuifanya Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii barani Afrika kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali kwa kushirikiana na wananchi inaendelea kuimarisha usimamizi wa mapori na vyanzo vya maji na maeneo ya mazalia ya wanyama hasa eneo la Loliondo ili kulinda uhai wa ekolojia hiyo. Serikali inaimarisha huduma za jamii ikiwemo maji yatakayotumika kunyweshea mifugo. Tumeshachimba visima 4 kati ya 13 vinavyotakiwa kuchimbwa maeneo ya wananchi. Aidha, katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni, serikali inaendelea na ujenzi wa nyumba 101 kwa ajili ya wananchi wanaotaka kuihamia eneo hilo kwa hiari yao. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itaendelea kuongeza juhudi katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za maliasili na malikale, kukuza utalii wa ndani, kuongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa na kuibua masoko mapya ya utalii. Aidha, serikali itaendelea kukarabati na kuimarisha miundombinu katika maeneo ya hifadhi, kuibua na kuendeleza mazao ya utalii kimkakati. Sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia kikamilifu sekta ya madini na kuhakikisha inakuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Mchango wa sekta ya madini katika kipindi cha Januari hadi Septemba umeongezeka kutoka asilimia 6.5 ya mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 7.3 ya mwaka 2021. Aidha, hadi Februari 22 kiasi cha shilingi bilioni 406.6 za maduhuli kimekusanywa sawa na asilimia 62.6 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 650 kwa mwaka. Mafanikio hayo ni kielelezo tosha cha kuendelea kuimarika kwa sekta hii kufuatia usimamizi thabiti unaowekwa na serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha usimamizi na kuanzisha masoko mapya ya madini na vituo vya ununuzi nchini kwa lengo la kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini, lakini pia kuongeza ukusanyaji wa maduhuli na kusaidia wananchi wadogo kupata soko la uhakika na kupata bei stahiki kwa bidhaa za madini. Hadi Februari 22, 2022, jumla ya masoko ya madini 44 na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 70 vimeanzishwa hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo, kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Januari 2022, mauzo ya madini yaliongezeka kwa asilimia 12.4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka 2021 2020-2021. Mheshimiwa Spika, katika kuhamasisha na kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini, serikali iliandaa na kushiriki katika maonesho, makongamano, mikutano ya kikanda na kimataifa na majukwaa mbalimbali. Kupitia hatua hizo, wawekezaji wameendelea kuiamini nchi yetu kama mahali salama na penye mazingira rafiki ya uwezeshaji. Katika mwaka 2021-2022, serikali imetoa leseni tatu za uchimbaji mkubwa sana wa madini kwa kampuni ya Nyanzaga Mining Company Limited, kampuni ya Williamson Diamond Limited na The Tembo Nickel Corporation Limited. Aidha, serikali ilitoa leseni mbili za uchimbaji wa kati kwa kampuni za Mahenge Resources Limited na Jacana Resources Limited. Vile vile jumla ya leseni 6382 za wachimbaji wadogo zimetolewa. Na katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na uchimbaji mkubwa na wakati wa madini ili uweze kuleta tija kwa taifa letu. Kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija, kuimarisha na kuhimiza uanzishwaji wa masoko kwenye maeneo mbalimbali kunakofanyika shughuli za madini, kuimarisha udhibiti wa vitendo vya utoroshaji wa madini na kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani ya madini. Sekta ya nishati. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba Kunakuwa na upatikanaji wa kutosha na uhakika na nafuu wa nishati ya umeme, lakini na mafuta na gesi ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii. Katika kufanikisha dhamira hiyo, serikali imeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya umeme ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miradi ya kufufua umeme wa Julius Nyerere wenye megawati 2115, mradi wa kufua umeme wa kutumia gesi wa Kinyerezi 1 Extension megawati 185 na mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Rusumo megawati 80. Mheshimiwa Spika, mradi wa kufua umeme wa kutumia gesi wa Kinyerezi 1 Extension unatarajia kuongeza megawati 185 katika mradi wa sasa unaozalishwa megawati 150 na hivyo kufanya kituo hicho kuzalisha jumla megawati 335. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 86 na unatarajiwa kukamilika Novemba 2022. Lakini vile vile mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Rusumo megawati 80 unahusisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Kagera nao umefikia asilimia 86.7. Kukamilika kwa miradi hii na mingine mingi itakayoanza kutekelezwa kutachochea kasi ya uzalishaji na usambazaji wa umeme vijijini mpaka mijini na hivyo kuongeza hali ya upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na uimarishaji wa njia za kusafirisha umeme ili kuhakikisha kuwa maeneo yote ya nchi yanafikiwa na umeme nafuu na wa uhakika, ikiwa ni pamoja na kuiunganisha kwenye gridi ya taifa mikoa minne iliyosalia katika mwaka fedha 2021/22. Serikali imeendelea na ujenzi wa njia za kusafirishia umeme za msongo KV 400 Iringa, Singida mpaka Shinyanga, njia ya kusafirisha umeme KV 400 kutoka Singida, Arusha mpaka Namanga, njia ya kusafirishia umeme ya msongo KV 220 kutoka Geita mpaka Nyakanazi, njia ya kusafirisha umeme ya msongo KV 220 kutoka Rusumo mpaka Nyakanazi na njia ya kusafirisha umeme ya msongo KV 400 kutoka Rufiji, Chalinze, Kinyerezi hadi hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, maana ya REA 2, REA 3 round 2, ambapo lengo lake ni kuunganisha vijiji vyote vya Tanzania bara. Kutokana na kazi kubwa ya usambazaji wa umeme vijijini iliyofanyika, kiwango cha upatikanaji na wa umeme maeneo ya vijijini kimefikia asilimia 69.8 katika mwaka 2022/23. Serikali itaendelea kutunisha mfuko wa REA ili kuhakikisha vijiji vilivyosalia pamoja na taasisi zinazotoa huduma za kijamii vijijini zinapata umeme. Serikali imeendelea na shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi nchini ambapo hadi Februari 22 kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia kiligundulika katika vitalu vya Mnazi Bay Kaskazini na EAC Wembere. Aidha, matumizi ya gesi asilia nchini yameendelea kuhamasishwa ambapo magari zaidi ya 750 yameunganishwa na mfumo wa matumizi ya gesi asilia, na ujenzi wa miundombinu wa kuunganisha nyumba 300 za Mtwara na nyumba 506 za Dar es Salaam unaendelea. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea na shughuli za utafutaji, ugunduzi na kuhamasisha matumizi ya gesi asilia ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Sekta ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali muhimu katika kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Ili nchi yetu iweze kunufaika na rasilimali hiyo muhimu, ni vema kuwa na mipango endelevu ya matumizi bora ya ardhi sambamba na upimaji wa ardhi hiyo. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imewezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 217 katika halmashauri 29 na hivyo kuwa na vijiji 2556 vyenye mpango wa matumizi ya ardhi. Aidha, imeendelea kuboresha makazi katika maeneo yasiyopangwa ambapo hadi Machi 2022 makazi 555,285 yalirasimishwa na kufanya idadi ya makazi yaliyorasimishwa nchini kuwa 2,094,879. Lakini vile vile serikali imeendelea na mipango ya matumizi ya ardhi katika maeneo ya miradi ya kimkakati kwa lengo la kulinda ekolojia na kuwezesha matumizi bora ya ardhi yasiyoleta athari katika mazingira. Mheshimiwa Spika, pamoja na mipango hiyo, Serikali inaendelea na zoezi la kubadilisha ramani na michoro ya mipango miji kutoka mfumo wa analojia kwenda mfumo wa digitali. Hadi Machi 2022, ramani za viwanja 598,000 katika halmashauri 38 tayari zimewekwa katika mfumo wa kidijitali. Matumizi ya mfumo huo yatarahisisha usimamizi, utoaji wa huduma za ardhi na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Miundombinu ya usafirishaji na usafiri. Mheshimiwa Spika, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kichocheo muhimu katika ukuaji wa uchumi. Kwa msingi huo, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu na huduma za usafirishaji ili kupunguza gharama za uzalishaji na kufanikisha maendeleo ya nchi kwa haraka, sambamba na kutumia fursa ya kijiografia kuinua uchumi wetu. Barabara na madaraja. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-2022 serikali imejenga jumla kilomita 251.9 za barabara kwa kiwango cha lami ambazo zimehusisha barabara kuu, barabara za mikoa na wilaya. Lengo ni kuhakikisha kuwa makao makuu ya mikoa yote nchi na nchi jirani zinaunganishwa kwa mtandao wa lami. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza awamu ya pili ya ujenzi wa barabara na miundombinu ya mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam na ujenzi wa barabara za mchepuko bypass katika jiji la Mbeya, Dodoma na mji wa Iringa. Aidha, ujenzi wa barabara za mchepuko katika jiji la Mwanza na Arusha umekamilika. Vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa barabara za njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 ambayo imekamilika kwa asilimia 86 baada ya nyongeza kazi za mkataba, na barabara za juu katika eneo la Keko na Kurasini. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Usafiri wa anga ni muhimu katika kuongeza tija na ufanisi katika sekta zinazotegemea usafiri huo ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeendelea kuimarisha usafiri wa anga kwa kukarabati viwanja vya ndege, ujenzi wa viwanja vipya vya ndege pamoja na ununuzi wa ndege mpya. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imeendelea kuimarisha shirika letu la ndege ATCL ili liweze kutoa huduma bora za usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Hadi Februari 2022, serikali imefanya malipo ya awali ya ununuzi wa ndege 5 mpya. Kati ya hizo, ndege moja ni aina Boeing 787-8 Dreamliner, ndege mbili aina Boeing 737-9, ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400 na ndege moja ya mizigo aina ya Boeing 767-300F. Kukamilika kwa ununuzi wa ndege hizo kutaiwezesha serikali kuwa na jumla ya ndege mpya 16. Mheshimiwa Spika, kutokana na kuendelea kuimarika kwa shirika letu la ndege, hivi karibuni limefanikiwa kuanza safari katika vituo vya Arusha, Geita na kurejesha safari za Mtwara na Songea. Aidha, imerudisha safari za kikanda katika vituo vya Bujumbura, Entebbe, Harare, Lusaka na Haya, pamoja na kuanzisha vituo vipya vitatu katika miji ya Lubumbashi, Nairobi na Ndola. Lakini vile vile shirika limefanikiwa kurejesha safari za kimataifa kwenda Mumbai, India, pamoja na kuanzisha safari ya mizigo kuelekea Guangzhou nchini China. Reli. Mheshimiwa Spika, pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika mwaka 2021/22, serikali imeendelea na ukarabati wa njia ya reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma, sambamba na ununuzi wa vichwa vya treni vitatu, mabehewa 44 ya mizigo na mtambo wa kupima ubora wa njia ya reli. Katika mwaka 2022/23 kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kuendelea kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa njia ya reli kwa kipande cha Tabora Isaka kilomita 165 na ujenzi wa njia za reli kwa vipande vya Uvinza Musongati Gitega Burundi yenye urefu wa kilomita 282 na Kaliua Mpanda Karema kilomita 321 kwa kiwango cha SGR. Bandari. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango wa uboreshaji wa bandari nchini kwa kufanya upanuzi na kuimarisha miundombinu ya bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Katika mwaka 2021/22 serikali imekamilisha ukarabati wa gati namba 1 mpaka 7 kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa kuongeza kina hadi kufikia mita 14.5. Aidha, gati maalum la kuhudumia meli za magari limeanza kutumika kwa kazi ya kuchimba na kupanua lango la kuingilia meli bandarini na sehemu ya kugeuzia meli inaendelea na ujenzi wake umefikia asilimia 15. Lakini vile vile serikali imeendelea kuboresha bandari za Tanga na Mtwara ambapo kazi ya uongezaji wa kina cha lango la kuingizia meli kutoka mita 4 hadi mita 13 pamoja na kuweka vifaa vya kuongezea meli katika bandari ya Tanga umekamilika. Utekelezaji wa awamu ya pili ya uboreshaji wa bandari ya Tanga umefikia asilimia 25. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itanunua vivuko vipya vitano vitakavyotoa huduma katika maeneo ya Kisorya, Rugezi, Ijinga, Kihangala, Bwiro, Bukondo, Nyakariro, Kome, Nyamisati, Mafia na kivuko kipya cha Magogoni Kigamboni, pamoja na kuendelea na ujenzi wa ukarabati wa miundombinu muhimu ya usafirishaji na usafiri. Mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya mawasiliano kwa kupanua mtandao na mkongo wa taifa wa mawasiliano nchini na katika nchi jirani ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii na kiuchumi kwa njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imejenga kilomita 409 za mkongo wa taifa wa mawasiliano na kufikia urefu wa kilomita 8319 sawa na asilimia 55 ya lengo la kufikia kilomita 15,000 ifikapo mwaka 2025. Aidha, serikali imefanikiwa kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano na nchi ya Msumbiji kutokea eneo la Mangaka hadi Mtambaswala. Hatua hii imefanya nchi inazounganishwa na mkongo wa taifa kufikia 7 ambazo ni Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, Msumbiji, Malawi na Zambia. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaunganishwa kupitia ziwa Tanganyika na hivyo kufanya nchi yetu kuwa na kitovu cha mawasiliano katika ukanda wa maziwa makuu kuelekea uchumi wa kidigitali. Huduma za jamii, sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa elimu kama nyenzo imara kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, serikali imeendelea kuboresha na kuimarisha elimu msingi, ufundi na elimu ya juu. Katika mwaka 2021/22 serikali imeendelea kutekeleza mpango wa elimu msingi bila ada kwa mafanikio makubwa, ambapo hadi kufikia Februari 22 shilingi bilioni 192.4 zimekwisha tumika kutekeleza mpango huo katika shule za msingi na sekondari. Pia kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mpango dhidi ya uviko 19, serikali imetumia shilingi bilioni 304 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 12,000 vya shule za sekondari, vyumba madarasa 3,000 ya vituo shirikizi na ujenzi wa mabweni 50. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 imekamilisha ujenzi wa ukarabati na ukarabati wa vyuo 14 vya maendeleo ya wananchi na ujenzi wa vyuo vipya 25 vya ufundi na mafunzo mafundi stadi VETA vya wilaya. Vile vile serikali imeendelea na ujenzi wa vyuo vipya 4 vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi VETA vya mikoa ya Njombe, Simiyu, Geita na Rukwa. Aidha, ukarabati na ujenzi wa vyuo vitatu vya ualimu vya Sumbawanga, Rukwa, Dakawa, Muhonda na Muhonda kule mkoani Morogoro unaendelea. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa elimu ya juu kwa kuongeza fedha za mikopo kwa ajili ya wanafunzi, ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla shilingi bilioni 570 zimetumika ikilinganishwa na shilingi bilioni 464 zilizotumika mwaka 2020/21. Lakini vile vile idadi ya wanufaika imeongezeka kutoka 149,149,398 kwa mwaka 2020/21 hadi wanafunzi 177,605 mwaka 2021/2022. Sekta ya maji.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma za maji, serikali imeendelea kutoa vipaumbele katika kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa maji pamoja na usafi wa mazingira vijijini na mijini. Mheshimiwa Spika, serikali ina dhamira ya dhati kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maji mijini na vijijini unafika zaidi ya wastani wa asilimia 95 85 mtawalia, asilimia 95 na 85 mtawalia ifikapo mwaka 2025. Hadi Februari 2022, hali ya upatikanaji wa maji safi maeneo ya mijini imefikia asilimia 86. Aidha, kati ya miradi 114 inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali, miradi 40 imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi wapatao 1,978,730 na miradi 74 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa upande wa maeneo ya vijijini, upatikanaji wa maji umefikia asilimia 72.3. Aidha, utekelezaji wa miradi 265 umekamilika na imeanza kutoa huduma za maji safi kwa wananchi wapatao 1,336,856. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya maji katika miji 28 pamoja na miradi ya kutoa maji kutoka Ziwa Victoria hadi Dodoma. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha usimamizi wa utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji safi unakuwepo. Sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini kwa kujenga vituo vya kutoa huduma za afya pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Katika mwaka 2021/22 serikali imekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini Mtwara na hospitali ya rufaa ya kanda Chato ambapo tayari zimeanza kutoa huduma kwa wananchi. Aidha, upanuzi wa ukarabati wa majengo katika hospitali za rufaa za mikoa 13 umefanyika katika hospitali za Mwananyamala, Iringa, Mawenzi Kilimanjaro, Ligula Mtwara, Bombo Tanga, Manyara, Maweni Kigoma, Mbeya, Sekou Toure Mwanza, Songea, Sumbawanga mkoani Rukwa, Kitete Tabora na Tumbi Kibaha Pwani. Ukarabati na upanuzi huo umewezesha kupatikana kwa huduma za kibingwa ambazo awali zilikuwa hazipatikani katika hospitali hizo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi nchini. Huduma hizo ni pamoja na upandikizaji wa uloto bone marrow transplant katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye sakafu ya ubongo kupitia tundu la pua katika taasisi ya mifupa MOI, na upasuaji mgumu wa moyo wa kutumia tundu dogo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Hatua hizo zimesaidia sana kuwapunguzia gharama wa Tanzania na adha kwa wananchi na serikali kwa kutafuta huduma hizo nje ya nchi. Mpango wa maendeleo ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa kuanzisha rasmi utekelezaji wa afua ya chanjo ya Uviko 19 na kuratibu upatikanaji wa chanjo hizo. Hadi tarehe 28 Februari 2022, jumla ya dozi 9,845,774 zimepokelewa nchini. Dozi 5,426,840 sawa na asilimia 55 zimesambazwa mikoani na watu 2,664,373 waliochanjwa dozi kamili imekamilika. Nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kupata chanjo hizo ambazo ni za bure na zinapatikana katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, katika kupunguza athari ya Uviko 19 nchini, serikali ilipatiwa mkopo wa shilingi trilioni 1.3 za Shirika la Fedha Duniani kwa ajili ya kutekeleza mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Sekta zilizonufaika na mpango huo ni sekta ya maji, imepata mgao wa shilingi bilioni 139.4, sekta ya elimu shilingi bilioni 368.9, sekta ya afya shilingi bilioni 466.9, sekta ya utalii shilingi bilioni 90.2, jamii inayoishi kwenye mazingira magumu shilingi bilioni 5.5 na kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu shilingi bilioni 5. Aidha, shilingi bilioni 231 zilielekezwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na shilingi bilioni 5 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo Uratibu. Huduma kwa makundi maalum. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma kwa watu wenye ulemavu kwa kutenga kiasi cha shilingi bilioni 3.46 kwa ajili ya ukarabati wa vyuo vya watu wenye ulemavu nchini. Katika mwaka 2021/22, ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu vya Luanzari Tabora, Masiwami Tanga umekamilika. Aidha, ukarabati wa vyuo vinne katika mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Singida na Tabora unaendelea. Mheshimiwa Spika, serikali imezindua pia mwongozo wa utambuzi wa mapema wa afua stahiki kwa watoto wenye ulemavu wa mwaka 2021. Mwongozo huu utawezesha utambuzi wa mapema wa watoto wenye ulemavu ili kupunguza makali ya ulemavu ukubwani. Lakini vile vile serikali imeendelea kusimamia mamlaka za ajira kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa ya ajira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali itafanya maboresho ya sera ya taifa ya huduma za maendeleo ya watu wenye ulemavu kuhakikisha upatikanaji wa vifaa saidizi na kuendelea kuhamasisha jamii kuondokana na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, ili kujenga kizazi chenye usawa wa kijinsia, nchi yetu inatekeleza eneo la pili kati ya maeneo 6 ya ajenda ya haki za wanawake, usawa wa kijinsia na malengo ya jukwaa la kimataifa la kikazi kizazi chenye usawa la Umoja wa Mataifa linalohusu kazi, haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo mwezi Disemba 2021 alizindua kamati ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa ili kuhakikisha kwamba eneo hilo linaratibiwa kikamilifu. Aidha, Tanzania imeungana na mataifa mengine katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia sambamba na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa Spika, nitoe pongezi nyingi sana kwa rais wetu kwa kusimamia vyema masuala ya usawa wa kijinsia kutokana na jinsia zake katika kuimarisha na kutoa kipaumbele katika masuala ya usawa wa kijinsia hapa nchini. Aliombwa na akaridhia kuwa kinara wa jukwaa la kimataifa la kizazi chenye usawa wa Umoja wa Kimataifa linalohusu haki, usawa na kiuchumi kwa wanawake. Hii imedhihirisha kwamba dunia imetambua kazi njema inayofanywa na jemedari wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza azima yake ya kujenga mazingira bora kwa kundi maalum la wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali kupitia mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19 imetoa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo katika halmashauri 11 za Dodoma, Mwanza, Arusha, Tanga, Mbeya, Dar es Salaam, lakini pia Dar es Salaam eneo la Kinondoni, Temeke, Ubungo, lakini mkoani Morogoro na mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kutekeleza afua mbalimbali za kuimarisha ustawi wa makundi maalum ikiwa ni pamoja na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wazee, kuratibu wafanyabiashara wadogo ili kuboresha mazingira ya biashara na kuimarisha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu imeendelea kuwa shwari kutokana na kazi kubwa inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kulinda mipaka yetu pamoja na usalama wa raia na mali zao. Katika kuhakikisha kwamba taifa letu lina usalama wa kutosha na kuchangia usalama wa mataifa mengine, jeshi letu limeendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi wa amani. Katika mwaka 2021/22 nchi yetu imepeleka vikosi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, jeshi letu la Kujenga Taifa limeendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, hususani ujenzi, uendeshaji wa viwanda, ufanyaji tafiti, kuawirishaji wa teknolojia pamoja na kushiriki katika kandarasi mbalimbali kupitia shirika la uzalishaji la mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Katika mwaka 2021/22 SUMA JKT ilishiriki kikamilifu katika ujenzi unaoendelea wa majengo, ofisi za wizara na taasisi za ujenzi unaoendelea na majengo ya wizara, taasisi zilizopo mjini serikali Mtumba, Dodoma. Aidha, kupitia mradi huo wa miradi mingine, shirika limefanikiwa kuzalisha ajira zaidi ya 9341 kwa vijana, ambapo kati ya ajira hizo za kudumu ni 145 na za muda ni 9196. Kupitia ushiriki wa JKT kwenye miradi hiyo, serikali imepunguza gharama za uendeshaji wa mazao ya vijana, ya mafunzo ya vijana na mujibu wa sheria na wa kujitolea kwa kushiriki katika shughuli za ujenzi, viwanda, kilimo na mifugo, ulinzi na mradi wa matrekta na zana za kilimo. Masuala ya kazi na wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria na viwango vya kazi kwa kufanya kaguzi ili kuhakikisha waajiri wanazingatia mikataba ya ajira, saa za kazi, ujira kwa lengo la kupunguza migogoro na kuongeza tija. Hadi Februari 22 mwaka 2022, jumla ya kaguzi 3629 za viwango vya kazi zilifanyika sawa na asilimia 76 ya kaguzi 4800 zilizopangwa kufanyika. Aidha, kaguzi 96,693 za afya na usalama mahali pa kazi zilifanyika, ambapo kumekuwa na ongezeko la upimaji afya mahala pa kazi kutoka wafanyakazi 125,616 hadi wafanyakazi 169,735. Kufuatia kaguzi hizo, waajiri 2114 waliobainika kukiuka sheria za kazi walichukuliwa hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu imeendelea kutekeleza kwa vitendo azma kuimarisha mazingira na kuvutia uwekezaji hapa nchini. Katika mwaka 2021/22 serikali imekamilisha mfumo wa kielektroniki wa utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni na wawekezaji. Mfumo huu umepunguza muda wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi kutoka siku za kazi 14 hadi 7 na kupunguza hatua za uchakataji wa vibali kutoka hatua 33 hadi hatua 7. Ni imani ya serikali kuwa hatua zote hizi muhimu zinazofanyika zitapunguza malalamiko ya muda mrefu ya wadau na hivyo kurahisisha ajira za raia wa kigeni na shughuli za uwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2022/2023 serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa sheria za kazi na uratibu wa ajira za wageni nchini kwa kufanya kaguzi za maendeleo ya kazi na kutoa elimu na ushauri. Hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, sekta ya hifadhi ya jamii imekuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wetu pamoja na ustawi kwa wananchi. Katika mwaka 2021/22 serikali iliridhia kulipa deni la shilingi trilioni 2.17 katika mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF, ambazo ni stahili ya mafao kwa wanachama waliorithiwa kutoka ulioko mfuko wa PSPF mwaka 1999. Mheshimiwa Spika, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF umelipa mafao kwa wanufaika wastaafu na wategemezi wapatao 32,467 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.05. Aidha, mfuko umelipa kiasi cha shilingi bilioni 352.51 ikiwa ni pensheni ya kila mwezi, kiasi ambacho ni sawa na wastani wa shilingi bilioni 58.75 kila mwezi kwa wastani kwa wastaafu 148,866. Lakini vile vile mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF umelipa mafao kwa wanufaika wastaafu na wategemezi wapatao 98,202 yenye thamani ya shilingi bilioni 363.7. Pia mfuko umelipa kiasi cha shilingi bilioni 64.9 ikiwa ni pensheni ya kila mwezi kwa wastaafu 24,881. Mheshimiwa Spika, katika kujenga mazingira wezeshi kwa waajiri na kupunguza gharama za uendeshaji, serikali kupitia mfuko wa fidia wa wafanyakazi imepunguza kiwango cha uchangiaji kwa waajiri wa sekta binafsi kutoka 1% hadi 0.6%. Uamuzi wa kupunguza kiwango hicho cha uchangiaji umetokana na utekelezaji wa maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu taasisi za serikali kuhakikisha kwamba zinaweka mazingira bora ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini ili kukuza uchumi wa nchi na kulinda rasilimali watu. Uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza azma ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuanzisha vituo maalum vya uwezeshaji wananchi kiuchumi, utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi mbalimbali na kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini. Hadi Februari 22, serikali kupitia mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi imewezesha utoaji wa mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 631 kwa wanufaika milioni 1,194,155. Aidha, imeanzisha vituo 17 vya uwezeshaji wananchi kiuchumi katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Singida, Rukwa, Kigoma na Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na utekelezaji wa kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini katika awamu ya tatu ya TASAF kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa mwaka 2021/22 ruzuku ya shilingi bilioni 117.91 ilihawilishwa kwa kaya milioni 1,279,325 zilizokidhi vigezo vya kuingia katika kipindi cha pili cha mpango kutoka halmashauri 184 kwa Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, serikali imeendelea kutenga 10% ya makusanyo ya halmashauri kwa ajili ya uwezeshaji wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Hadi Disemba 21, halmashauri zilitenga jumla bilioni 35.7 kwa ajili ya uwezeshaji wa wanawake, vijana wenye ulemavu. Ukuzaji wa fursa za ajira na ujuzi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imechukua hatua za makusudi hususani utekelezaji wa miradi ya kielelezo, ujenzi wa viwanda sambamba na kuimarisha sekta binafsi kwa ajili ya kuongeza fursa za ajira na ujuzi kwa Watanzania. Kutokana na juhudi hizo, idadi ya ajira, kujiajiri na kuajiriwa zilizozalishwa ni 584,333. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya utafiti wa hali ya nguvu kazi nchini ili kupata viashiria muhimu vitakavyotumika katika kuisha, kutunga, kufuatilia na kutathmini sera, mikakati na programu za soko la ajira nchini. Utafiti huo nchini kimepungua kutoka asilimia 10.3 mwaka 2014 hadi asilimia 9.0 mwaka 2021. Aidha, nguvu kazi ya vijana ni watu milioni 14.2 sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote nchini. Vijana milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8 ya nguvu kazi ya vijana nchini wameajiriwa au kujiajiri. Sekta ya kilimo imeendelea kuongoza kwa kutoa zaidi ya asilimia 67 ya ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, kupitia utekelezaji wa programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 22,899 wamepatiwa ujuzi unaowezesha kujiajiri au kuajiriwa. Kati ya hao vijana 14,440 wakiwemo vijana wenye ulemavu 349 wamepatiwa mafunzo ya uanangezi katika fani stadi katika vyuo na taasisi 72 nchini. Vijana 3,600 wamewezeshwa kupata mafunzo ya kilimo cha kisasa na kutumia teknolojia ya kitalu nyumba, na vijana 2644 wamepewa mafunzo ya kurasimisha ujuzi waliopata kupitia mfumo usio rasmi. Lakini vile vile serikali imewezesha wahitimu milioni 2215 kupata mafunzo ya uzoefu kazini katika taasisi za umma na binafsi. Masuala mtambuka. Nianze na sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Spika, sensa ya watu na makazi ni muhimu katika kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa taifa letu. Hivyo, ifikapo Agosti mwaka huu, nchi yetu itaendesha zoezi la sensa ya watu na makazi yenye lengo la kukusanya, kuchakata, kuchambua na kusambaza taarifa za kidemografia, lakini pia kiuchumi, mazingira ya kijamii za watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Mheshimiwa Spika, sensa ya mwaka huu ni ya kipekee Kwa kuwa imeunganishwa na mazoezi mawili makubwa ya kitaifa ambayo ni sensa ya anwani za makazi na sensa ya majengo. Aidha, sensa ya majaribio iliyofanyika katika mikoa 13 ya Tanzania bara na Zanzibar kufikia Agosti 2021 imekamilika kwa ufanisi wa hali ya juu pamoja na mfumo wa kuchakata takwimu husika. Hii ni kwa sababu sensa ya mwaka 2022 ni ya kidijitali katika hatua zote za matayarisho, kuhesabu na kuchapisha takwimu zenyewe. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hadi tarehe 18 Machi 2022 maandalizi ya sensa ya watu na makazi yamefikia zaidi ya 76%. Ninaomba viongozi wote tusaidiane kuhamasisha na kusimamia utekelezaji wa zoezi la sensa katika maeneo yetu. Aidha, nitoe wito kwa viongozi wa dini kuelimisha waumini wao kuhusu umuhimu wa kuhesabiwa. Lakini vile vile niwaombe wananchi wote washiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi kwa kutoa ushirikiano na taarifa sahihi kwa makarani wa sensa na wasimamizi watakaotembelea kwenye kaya zetu. Niwahakikishie wananchi wote kuwa taarifa zote zinazokusanywa wakati wa sensa ni siri na zitatumika kwa shughuli ya takwimu tu. Takwimu hizo hazina uhusiano wa dini, kodi, siasa, kabila au mambo mengine kama hayo ambayo hayakukusudiwa. Vita dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Hadi Februari 2022, kesi 715 zikiwemo kesi mpya 204 zimeendeshwa katika mahakama mbalimbali. Kesi 287 ziliamriwa mahakamani na watuhumiwa 155 walikutwa na hatia. Aidha, shilingi bilioni 1.39 ziliokolewa kutokana na operation za uchunguzi zilizofanyika katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini vile vile katika kuhakikisha miradi inayotekelezwa inalingana na thamani ya fedha, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 370 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.6 umefanyika katika sekta ya afya, maji, fedha, elimu, kilimo, ujenzi na viwanda. Mheshimiwa Spika, mikakati iliyotekelezwa na serikali katika kupambana na rushwa imeleta nidhamu, uadilifu na uwajibikaji na kuiletea sifa nchi yetu nzuri kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa za Transparency International ya mwaka 2021, Tanzania kwa kupitia kiashiria cha Corruption Perception Index imeendelea kufanya kazi vizuri kwa kushika nafasi ya 87 kati ya nchi 180 ikiwa imepata nafasi ya 7 ikilinganishwa na nafasi 94 kwa mwaka 2020. Aidha, katika mwaka 2022/23 serikali itaendeleza mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuweka kipaumbele kwenye utoaji wa elimu kwa umma kuhusu madhara ya vitendo hivyo. Mapambano dhidi ya ukimwi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imeweka jitihada za kuendelea kupunguza maambukizi mapya, vifo, unyanyapaa na kuimarisha huduma za msingi kwa WAVIU. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo hadi Disemba 2020, idadi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini imefikia milioni 1.7. Takwimu zinaonyesha maambukizi mapya ya VVU kwa wenye umri na kuanzia miaka 15 na zaidi yameshuka kutoka watu 110,000 mwaka 2010 hadi 68,000 mwaka 2020. Idadi ya vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua kwa asilimia 50 kutoka vifo 64,000 mwaka 2010 hadi 32,000 mwaka 2020. Aidha, idadi ya WAVIU wanaopata dawa za kufubaza VVU imeongezeka kutoka asilimia 95 mwaka 2016 hadi asilimia 98.3 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, hususani wanaume, tujitokeze kupima ili tuchukue hatua za mapema kutokana na hali zetu. Katika mwaka 2022/23 serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza programu mbalimbali ili kuzuia maambukizi mapya ya VVU kwa makundi yote ili kuwezesha nchi kufikia lengo la kimataifa la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kupambana na dawa za kulevya kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya matumizi ya dawa hizo.
Hadi Februari 22, 2022, jumla ya watuhumiwa 11,716 walikamatwa na kilo 35,227.25 za dawa za kulevya zikiwemo kilogramu 1124.52 za heroin, gramu 811.3 za cocaine, tani 22.74 za bangi, tani 10.93 za mirungi na kemikali bashirifu zaidi ya kilogramu 432. Aidha, ekari 185 za bangi na ekari 10 za mirungi ziliteketezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeimarisha huduma za matibabu kwa watumiaji wa dawa za kulevya kwa kuongeza idadi ya kliniki zinazotoa huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya kutoka 9 mwaka 2020-2021 hadi kliniki 15 zinazohudumia waathirika zaidi ya 10,600 mwaka 2020-2022. Licha ya hayo, serikali kupitia programu ya kukuza ujuzi imewezesha waraibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu wapatao 200 kupata mafunzo ya ujuzi kupitia vyuo vya VETA na SIDO. Nitoe wito kwa wadau wote mkiwemo waheshimiwa wabunge wenzangu, asasi za kiraia, viongozi wa dini, vyombo vya habari na jamii nzima kushirikiana na serikali kutoa elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Uratibu wa masuala ya lishe. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya taifa yanahitaji uwepo wa nguvu kazi yenye afya njema na inayopata lishe bora ili kuimarisha uwezo wa kufanya kazi. Serikali imeendelea kutekeleza mikakati kuhusu lishe ukiwemo mpango jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe wa mwaka 2016-17 hadi mwaka 2020-21. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hicho ni pamoja na kupunguza udumavu kutoka asilimia 34.7 hadi asilimia 31.8, kupunguza kiwango cha ukondefu kutoka asilimia 3.8 hadi asilimia 3.5, kupunguza upungufu wa mwenendo kupunguza upungufu wa wekundu wa damu kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wasio wajawazito kutoka asilimia 44.8 hadi asilimia 28.8, na kuongeza kiwango cha unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa watoto wachanga kutoka asilimia 41.1 hadi asilimia 58. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango jumuishi wa pili wa kitaifa wa masuala ya lishe kwa mwaka 2020-2021 unaokwenda mpaka 2025-26 sambamba na mkakati wake wa utafutaji fedha. Jumla ya shilingi bilioni 642.3 zinahitajika katika kipindi cha miaka mitano ili kuwezesha utekelezaji wa mpango huo. Serikali itaendelea kutenga fedha za kugharamia utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na afya bora. Nitoe wito kwa wadau wa maendeleo na sekta binafsi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha hali ya lishe hapa nchini kwetu. Uratibu wa maafa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuratibu shughuli za usimamizi wa maafa nchini kwa kuzuia, kupunguza madhara na kujiandaa kukabiliana na maafa yanapotokea. Katika mwaka wa fedha 2021/2022, serikali imefanya maboresho ya mfumo wa utendaji wa shughuli za maafa ambapo mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 umeandaliwa. Kutungwa kwa sheria hii kutaimarisha mfumo wa kitaasisi wa usimamizi wa uratibu wa shughuli za maafa nchini kwa kuzingatia wajibu wa sekta na taasisi za mujibu wa sheria zilizopo. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, serikali itaendelea kuzijengea uwezo kamati za usimamizi wa maafa za mikoa na wilaya, kuimarisha mifumo ya kielektroniki ya wasimamizi wa maafa, kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kukabiliana na maafa na misaada ya huduma za kibinadamu. Swala la mazingira. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kushughulikia changamoto za uratibu uharibifu wa mazingira kwa kusimamia na kutekeleza sera, sheria, kanuni, mikakati, mipango na miongozo ya hifadhi na usimamizi wa mazingira na kuratibu utekelezaji wa mikataba ya kimataifa ya mazingira na miradi mbalimbali ya hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa kazi zinazotekelezwa katika mwaka 2021/22 ni kutunga sera mpya ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 na mkakati wake wa kutekeleza pamoja wa kuboresha sheria ya usimamizi wa mazingira na kanuni zake. Aidha, serikali imeandaa mpango kabambe wa kutatua changamoto za mazingira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/2023 serikali itaendelea kutekeleza mikakati ya kuhifadhi na mazingira kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, mpango wa kitaifa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kutoa elimu ya hifadhi ya mazingira kwa umma na kuhamasisha kampeni ya upandaji miti. Lakini vile vile itaendelea kusimamia mifumo ya uzalishaji viwandani ili iweze kuzingatia hifadhi ya mazingira pamoja na kutumia teknolojia rafiki. Utawala bora. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha masuala ya utawala bora, Bunge lako tukufu lilipitisha miswada mbalimbali kuwa sheria, ikiwa ni pamoja na mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021. Mswada huo ulihusisha marekebisho ya sheria ya taasisi za sheria, tafsiri ya sheria iliyofanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya sheria na kutumika katika shughuli za kimahakama. Hatua hii itawezesha mchakato wa utoaji haki kuwa wa wazi, usawa na wenye gharama nafuu. Aidha, serikali imepanua wigo wa mfumo wa utoaji haki kwa kuwawezesha mawakili kuanza kutoa huduma za uwakili katika mahakama ya mwanzo. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 itaendelea kuimarisha utawala bora na utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa utatuzi wa migogoro. Aidha, itaimarisha mifumo ya ushirikishaji wananchi katika maamuzi na mipango ya maendeleo. Muungano. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kudumisha muungano wetu ambao ni tunu na mfano wa kuigwa barani Afrika na dunia nzima. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimeendelea kushughulikia changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa lengo la kuulinda, kuuenzi na kuhudumisha muungano wetu. Katika mwaka 2021/22 kupitia vikao mbalimbali, hoja 11 zilifanyiwa kazi na kukamilika. Kati ya hizo hoja 9 zimeandaliwa hati za makubaliano na kusainiwa na hoja 2 za kiutendaji zinaendelea kutekelezwa na mamlaka husika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/2023 serikali itaendelea kulinda, kuuenzi na kudumisha ushirikiano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuhakikisha kwamba mipango inayotekelezwa inanufaisha pande zote mbili za muungano na taifa kwa ujumla. Uhusiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, uhusiano kati ya Tanzania na mataifa mengine umeendelea kuimarika na uimara huu umechangiwa sana na ziara za viongozi wakuu wa kitaifa katika nchi mbalimbali sambamba na viongozi wakuu wa nchi hizo na mashirika ya kimataifa kuzuru hapa kwetu. Kupitia ziara hizo, nchi yetu imepata manufaa makubwa ikiwemo kuingia makubaliano ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali kama vile miundombinu, nishati, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, afya, michezo, kilimo, uwekezaji na kukuza lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imeshiriki mikutano mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambapo viongozi wakuu wa nchi pamoja na masuala mengine walipata fursa kuielezea dunia kuhusu sera na vipaumbele vya serikali sambamba na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kisiasa na kiuchumi. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP26 uliofanyika Glasgow nchini Uingereza. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa Rais alipata fursa kuainisha vipaumbele vya nchi na serikali anayoongoza katika majadiliano ya ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali na Jumuiya ya Ulaya zimekubaliana kurejea kwenye mazungumzo ya kitaalamu kuhusu mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi unaojulikana kama Economic Partnership Agreement, na ninapenda kukuhakikishia kuwa majadiliano hayo yatazingatia masuala mapana ya taifa kwa lengo la kuinua uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje Kuimarisha na kudumisha mahusiano na kidiplomasia, kuongeza fursa ya kibiashara na uwezeshaji kupitia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, kuimarisha na kukuza mahusiano ya kiuchumi na kimataifa, jumuiya na taasisi nyingine za kimataifa, kushiriki katika jumuiya za kuleta amani na usalama kwa muungano, kwa kuunga mkono Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na jumuiya za kikanda. Aidha, itaendelea kuweka mazingira wezeshi, kuratibu na kuhamasisha ushiriki wa Tanzania waishio nje ya nchi kuchangia maendeleo ya taifa. Sanaa na michezo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba sekta hii nchini inapiga hatua kwenda mbele. Lengo ni kuimarisha michezo, sanaa na utamaduni ili ziweze kuchangia vyema katika pato la taifa, sambamba na kuzalisha ajira kwa vijana, kutangaza utalii, kuimarisha umoja wa kitaifa na afya za Watanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba michezo na sanaa ni zaidi ya burudani, kwani tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni wanamichezo wetu wakinufaika kupitia sekta hiyo. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa dhati wanamichezo wote ambao wameiletea heshima nchi yetu kwa kupeperusha bendera ya nchi yetu. Tuna timu za mpira wa miguu, ngumi na wasanii mbalimbali. Kwa upande wa mchezo wa ngumi, niwapongeze sana wanamasumbwi Hassan Mwakinyo, Tony Rashid, Twaha Kiduku na Ibrahim Class kwa ushindi mnono uliowezesha kupata mikanda katika mashindano mbalimbali ya kimataifa walioshiriki. Lakini nitumie fursa hii pia kuzipongeza timu za mpira wa miguu za wanawake kwa ushindi wao katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kipekee niwapongeze timu ya taifa ya wanawake Twiga Star kwa kutwaa ubingwa katika mashindano ya COSAFA mwaka 2021. Vile vile niipongeze timu ya taifa ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors kwa kufuzu kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika Oktoba mwaka huu nchini Uturuki. Hii ni mara ya kwanza timu ya taifa kushinda na kushiriki moja kwa moja mashindano ya dunia. Katika mwaka 2021/22 serikali imekamilisha ujenzi wa mfumo wa usajili wa usimamizi wa wasanii na wadau wa sanaa, kuboresha mfumo wa usajili kwa njia ya kielektroniki. Mfumo huu umewezesha wabunifu 485 na kazi zao 2921 kusajiliwa. Aidha, serikali imewezesha wasanii wa fani ya muziki ambao kazi zao zimetumika kwenye vituo vya redio na televisheni kupata mirahaba. Nitoe wito kwa wasanii wote nchini kujisajili katika mfumo huo ili kupata manufaa tarajiwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 22/23 serikali itaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa wadau wa michezo, sanaa na utamaduni ili kuifanya Tanzania kuweza kung'ara katika medani za kimataifa. Sambamba na hilo, serikali itajenga shule maalum 56 za kukuza vipaji vya michezo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hitimisho. Katika mwaka wa fedha 2022/23 Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuimarisha uratibu wa shughuli za serikali ili kuongeza tija na ufanisi katika matumizi ya rasilimali fedha. Aidha, maeneo yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na kuratibu utekelezaji wa sera za taifa ili kuendana mabadiliko ya kiuchumi na kijamii, kuratibu shughuli za maafa, kuboresha utendaji wa Baraza la Taifa la Biashara, uratibu wa shughuli za serikali bungeni, ufuatiliaji, tathmini na uratibu wa usimamizi wa shughuli za serikali. Nitumie fursa hii kuwataka wadau wote waendelee kushirikiana na serikali ili kurahisisha utekelezaji wa shughuli za serikali kwa tija na ufanisi. Mheshimiwa Spika, nimeeleza kwa muhtasari baadhi ya shughuli ambazo serikali imetekeleza kwa kipindi kilichopita. Aidha, nimetoa mwelekeo wa kazi zitakazofanyika kwa mwaka 2022/23. Kwa kuhitimisha, ninapenda kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, serikali ya awamu ya sita imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwaka 2022. Zoezi hili ambalo limeshaanza katika hatua za awali lina umuhimu wa kipekee katika kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025 na mipango mingine ya kitaifa na kimataifa. Taarifa za idadi ya watu husaidia mamlaka za ngazi ya wilaya kutekeleza mipango na maendeleo kwa kuweka uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Aidha, sensa hiyo itasaidia serikali kupata taarifa za msingi Za kidemografia, kijamii na kiuchumi. Hivyo sote tuna wajibu wa kuhamasisha jamii kushiriki katika sensa na kutoa taarifa na takwimu sahihi wakati makarani wa sensa ambazo watakuwa wa sensa ambao watakuwa na vitambulisho maalum vya serikali watakapopita katika kaya zetu. Jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuvutia uwekezaji zimeleta mwamko na matumaini makubwa kwa wawekezaji. Azma ya serikali yetu ni kuona kwamba wawekezaji wakubwa wakiwemo wafanyabiashara na wakulima wanashirikiana kwa karibu na wawekezaji wa Kitanzania ili kuinua kipato cha Watanzania, ikiwa ni pamoja na kuondoka kwenye kilimo cha kujikimu na kuingia katika kilimo cha kibiashara cha sasa na chenye tija na ambacho pia kitawanufaisha wanaojishughulisha na kilimo. Niwahakikishie Watanzania wote kwamba upatikanaji wa ardhi iliyopimwa kwa ajili ya uwekezaji utaendelea kuwa moja ya vipaumbele vya serikali ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Amani na usalama. Tatu, amani na usalama uliopo nchini umetujengea heshima kubwa katika bara la Afrika na dunia kote. Sote tuna wajibu wa kuenzi na kusimamia visitoweke. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba amani, usalama na umoja wa kitaifa vinadumishwa ili kuwawezesha wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za maendeleo bila hofu. Serikali haitavumilia kuona mtu au kikundi cha watu wenye dhamira mbaya wakivuruga amani, usalama, umoja na mshikamano uliopo nchini kwetu kwa kisingizio chochote kile. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini kuendelea kuhubiri juu ya wajibu wa kuheshimu utawala bora na utawala wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo ili kudumisha amani, usalama na mshikamano wa kitaifa. Nne, ili kujiletea maendeleo endelevu kwa haraka, ni vyema wote tuwajibike kwa vitendo na kufanya kazi kwa bidii, ubunifu, ufanisi na umakini ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Tunazo fursa nyingi za kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Tujitahidi kuongeza tija na tathmini katika bidhaa na mazao yetu ili kuwa na uchumi wa kisasa unaohimili ushindani katika masoko ya kikanda na kitaifa. Tano, mpango wa muda wa kati wa serikali kuendelea kutoa msukumo wa kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia 2021-2022 hadi mwaka 2022-25-26. Vipaumbele hivyo vinajumuisha kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa kuzalisha viwandani na utoaji huduma, kukuza biashara na uwekezaji, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Sita, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeonyesha dhamira ya dhati katika kukuza sekta binafsi pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Ninapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa serikali yetu itaendelea kutambua, kuthamini na kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza uchumi wa taifa hili na jamii kwa ujumla. Saba, serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi, virusi vya uviko 19. Vile vile vitaendelea kuhimiza Watanzania kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu kuhusu kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa uviko 19. Aidha, serikali itahakikisha kuwa chanjo inaendelea kupatikana katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Nane, upandaji wa bei za bidhaa. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za uhaba na upandaji wa bei usioendana na uhalisia wa soko kwenye bidhaa za ujenzi, vyakula, nishati na pembejeo za kilimo. Kufuatia taarifa hizo, nilielekeza Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuunda jopo la wataalamu ili kufuatia taarifa hizo. Wizara hiyo kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu ya Taifa Takwimu na Tume ya Ushindani ilifanya ufuatiliaji na tathmini ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu zinazozalishwa nchini na zile zinazotumia malighafi kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na upandaji huo wa bidhaa muhimu. Hatua hizo ni pamoja na usimamiaji wa sheria za ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo inazuia kupanga bei. Hatua nyingine ni serikali kutafuta vyanzo mbadala vya upatikanaji wa bidhaa na kuweka mfumo wa kusimamia masoko ya awali na minada. Mheshimiwa Spika, serikali inawaelekeza wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa muhimu kushusha mara moja bei za bidhaa zinazopandishwa pasipo kuendana na uhalisia Wa soko, ikiwa ni pamoja na kutotumia kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresma kupandisha bei bila sababu yoyote ile. Na wasihi wazalishaji na wafanyabiashara wa bidhaa muhimu kuuza bidhaa husika kwa kuzingatia gharama halisi na uagizaji na uingizaji, uzalishaji na usambazaji. Wale watakaobainika kupandisha bei bidhaa muhimu bila taratibu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito kwa viongozi wenzangu wote kuendelea kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri na thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, tija na ufanisi, uaminifu na kupiga vita rushwa. Ni dhahiri kwamba matokeo ya utendaji huu yatapunguza umaskini kwa Watanzania na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuendelea kusisitiza umuhimu wa Watanzania kujihusisha na michezo na viungo, michezo ya mazoezi ya viungo ili kupata afya na kukuza michezo na kuvipongeza, na nitumie nafasi hii kuvipongeza vilabu vyetu vya mpira wa miguu vinavyoshiriki kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier na Ligi Kuu Tanzania ya Zanzibar. Hakika kwa mpira mzuri wanaocheza wanakonga mioyo yetu washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu nchini. Kipekee nipongeze timu ya Simba Sports Club kwa kupeperusha bendera ya taifa letu katika mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa. Mwenye macho haambiwi tazama, sote tumeshuhudia wakiendelea kuupiga mwingi na kutuwakilisha vilabu vyema medani kimataifa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wachezaji mahiri wa vilabu mbalimbali vya mpira wa miguu vikiwemo Yanga, timu ya Wananchi, Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi na Mungo, Wauaji wa Kusini, Azam, Wazee wa Lambalamba, Biashara United, Wanajeshi wa Mpakani, Dodoma Jiji, Walima Zabibu, Tanzania Prisons, Wajela Jela, na bila kuwasahau Mtibwa Sugar Wakatamiwa na Kagera Sugar Wanamkurukumbi. Vile vile nivipongeze vilabu vya soka vya Zanzibar ikiwemo KMK, Mlandege, Mlandizi na vilabu vinginevyo. Makadirio ya mapato na matumizi ya fedha Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2022 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 148 milioni 892 laki 5 53 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 101 milioni 365 laki 3 na 98 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 47 milioni 527 laki 1 na 55 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 130 32 milioni 728 laki 6 na 38 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo bilioni 127 milioni 328 laki 6 na 38 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 na milioni 400 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.